Kuanzia tu kujenga mpaka nimefika hapa. This is 1.5 million.
Okay.
Yeah, that is all of it. Nimekuwa nikiraise pesa pole pole. Pole pole nikisave. Ile kuhatch nauza chicks na hatch nauza chicks nimekuwa nikisave consistently. So nikafikia mahali nikasema wacha nianze kuanza a good project. So nikiwapatia Azolla, once nikiwapatia wanakuwa wazito. Hata ukigoogle katika neno utapata Azolla. It contains calcium, contains protein ambayo inafanya kuku wanakuwa kwa haraka sana. Upande mwingine Azolla unaweza lisha nao samaki. This one is a black Australorp breed. It is from Malawi. It's a unique breed. I think it is the first, I'm the first person to keep this, especially here in Coast region. I'm the first person. Although majirani zangu, nimekuwa sana sana nikitembea pamoja pamoja na wale majirani ambao wametamani kuanza mradi. Let's say kuna watu kadhaa ambao right now nimekuwa nikihatch vifaranga na kuwapelekea. Nimewaonyesha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ile mradi kama ule nimeonyesha, mimi sijawalipisha, lakini nimetamani wale watu wa grow.
Good people, good world, good farmers. This is the Untold Farming segment, and this is your host, Kazungu Samuel. Now, today we are at Kibarani village, a village called Rojo, along the Bamba Kilifi Highway. And we are just about to introduce a very unique chicken project here. The house you see behind me here lies a very, very unique poultry project. I remember we'll be just in a moment, we'll be talking to the owner of that facility. He will tell us his story about poultry keeping, has been keeping chicken here, but very unique. He has an exotic breed of chicken from Malawi and Tanzania. We'll be very much eager to know how these breeds operate here in Kenya, how they uptake the environmental conditions here, the temperature, the weather, the climate. So it's going to be a very, very interesting story as we hear from the host here. So in a moment, we shall be inside that house to sample to you a story of a unique poultry project here in Kibarani. Remember, this is the Untold Farming segment, and this is Kazungu Samuel, your host. Remember, we are coming to you from Kibarani in Kilifi County, County 003 in Kenyan coast. So don't leave that dial. I know about 80% of you people watching us on that channel have not subscribed. Kindly do me a favor to enable this message reach far, attract many people, educate many people, and make many, many people learn about such a project. Kindly subscribe and then interact with us. Just share, like, comment, and you will be together in this journey. My name again is Kazungu Samuel, and this is Untold Farming segment, and this village is called the Rojo Village in Kilifi County at the Kenyan coast. So join me as we move into that house for a story. I know you will love it. Now we have just entered the premises, and you can see the building on my left there. That is the structure that houses chicken. In a moment, we'll be talking to the owner of this facility just to get a glimpse of how this project is impacting on the community, how and when did he start this project, and the do's and don'ts. Remember, through this program, you can learn how to keep poultry farming, how to manage your chicken, and so many, many things. So welcome, Bwana Mathias. So Mr. Mathias is the owner of this facility, and of course, he will be sharing to us one or more, two, three stories. Eh? So welcome, karibu tu hapa. Just tukaribishe hapa.
Okay, so welcome, sir. My name is Mathias Mugomba, the director of this place. Yeah, so tuko hapa hivi kwa ajili ya Kuhamasisha watu, especially myself. I just love the job.
Okay.
So I start.
Was just welcoming us to his poultry. So I think what we need to do, we just need to go there, see what you do, and then we'll talk more about your poultry project.
Yes. Yes.
I'm sure our viewers will understand why it is important maybe to keep such kind of project, the do's and don'ts for those who wants to do poultry project.
Yes. Yes. Exactly.
So tumeshukuru sana kwa kutukaribisha.
Thank you, sir.
A quite encouraging, very, very exemplary job here from Mr. Mathias. There are so many chickens here, and I would like to know how he started this project, how it has been impacting on the community here, and why he decided to go into poultry farming. And also, I think from here, he will show us the unique breed from Malawi. He will tell us about that when we go to the other building where they are housed there. So, Mr. Mathias, welcome to Untold Farming segment.
Yes. Yes, sir.
I am Kazungu Samuel. Just take us through about your program. When did you start? What was the reason behind poultry production?
I started this project on 2023. So nilianza tu na just 20 birds. In fact, nilinunua tu just 20 birds to start with. Then that is after nime lose my job. I used to work as one of the hotels manager in Mombasa. So after losing my job, then I started, nikaanza tu kubuy tu chicks, just 20 of them. Nikaonelea tu hapa, nitaanzia hapa. So after all, nikasema, oh, I can manage to raise 20 birds. Then let me try this. Ninunue bunch of 100 birds. So nikanunua 100 birds, nikakuza, wakaanza kulay. Walipoanza kulay, nikanunua incubator yangu. So after kubuy incubator yangu, just a small one. Then nikaendelea for that week nikiuza chicks. Baada ya muda, after nimeona I can do more better, nikaamua sasa ni buy a big machine to hatch more chicks. So wale 100 walikuwa nataga, nikanunua big machine that ilikuwa nabeba 1056 eggs. So then nikaamua sasa kuanzia hapo, let me raise at least 500. So 500 nimekuwa nikitembea to school, kwa vijiji kuhamasisha watu, as in kuambia watu what is good about keeping the improved chicken. So nimefikia hapa. Right now nimeanza hii project. It was this year, early Feb. That was the 10 Feb of this year. So nikaanza tu kama a serious issue. So I built the building. After kujenga hii building nikasema, since nimeji encourage myself kuanza project, a big project, then nikaamua nilete a unique breed. This is a breed from Tanzania, the unique one. The unique one. So kule ina
Can you show us? Unaweza shika moja utuonyeshe. This is the breed we wanted to see. Now, this is the breed.
Yes, this is a breed. Na hii breed iko only 2.5 months. This one.
How big can it grow?
Okay, this one it can go up to 3.5 within a short time. So right now hapa iko 2 kg.
Okay.
Right now iko 2 kg.
And how many? Iko na muda gani sasa? How many months?
So iko na 2 months and a half. 2 months and a half.
Okay.
Yes. So hizi zote ni 2 months and a half.
So when yes.
Then nimeweka into stages. Sikuziweka zote pamoja. Though ziko hapa na kule, but these zenye ziko hapa ni 2.5 months right now. So this one iko na like 2 kg from now. So natazamia by mwezi wa nane ifike kama 3 point. Yes.
Okay, so tunaweza utuelezee tu kwa niaba ya watazamaji wetu, how many years now are you into this business?
Yes.
And when you started, what was the capital that you used to start your business, and how has your business grown now?
Yes. Right now, like this project now. Okay, hii from now kuanzia yote kujenga Ha? Kuanzia tu kujenga mpaka nimefika hapa. This is 1.5 million.
Okay.
Yeah, that is all of it. Nimekuwa nikiraise pesa pole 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 nikisave. Ile kuhatch nauza chicks na hatch nauza chicks, nimekuwa nikisave consistently. So nikafikia mahali nikasema wacha nianze kuanza a good project. So tumefikia hapa na this is just a small room that hii yote imebeba 800 chicken.
Yeah, mwachilie tu.
Okay. Hapa peke yake imebeba 800 chicken. Just this area.
So Mathias, you started with 20 chicken, 20 birds, yeah?
20 birds. Yes.
Now you have more than
I have 3,000 chicken.
You have more than 3,000 chicken.
Yes.
What was the magic? What is the magic? How do you do this?
Yeah. Okay. The magic of let's say
Multiplying them to make them that, you know, some people would start and then maybe collapse along the way.
yes. Okay.
But you managed to make this project persevere until now.
Okay.
What is the secret behind your success of this project as at now?
Okay, the secret of this project, usianze na kuku wengi. Just start with the 500, let's say 500. If you are aiming to do business, serious business, just start like 500. And then don't stay even more than 2 weeks. Una add another 500. So usikae tu kangojea tu ikue. Yeah. So my plan is once wakianza kutaga, wale watakuwa wanaendelea kuraise the other lot. So hii plan yangu nianze kutaga so that nianze kuuza chicks ama kuuza mayai. Hizi mayai zitatoka hapa zote zitakuwa fertilized eggs. So for my fertilized eggs mwanzo kabisa nitaweka kwa mashini yangu. Once I'm satisfied, mwenyewe I'm planning to reach at least 5,000. At least the lowest 5,000 birds.
Now, where is your market? Because I know market sometimes is an issue. Where is the market for your birds? And have you been selling since you started? Just give us the progress. How has it been?
Okay, right now I don't sell anything right now.
So what happens here?
So what I'm doing right now is to, okay, mostly I allow people to come and learn. I allow most of people to come and learn. So if I sell everything, I will remain with nothing. So I want to, let's say, nisaidie mtu mwingine akuje aone, aanze kwake, sawa. So my plan is once nikianza kuraise hawa, mimi natamani kuuzia wenzangu chicks from this project, pia nao wakuze, wakue. So kama kuna watu wanaweza penda kuja kusoma ama kuja kupenda hii breed ambayo ni very, very unique. Like this say, this breed hii peke yake inataga 309, supposed to lay 3 or 9 eggs per year.
Yes. Yeah. Okay.
Yes. Normal.
This breed from Tanzania.
Yes.
It's called?
Okay, hii hapa ni, okay, hii hapa nime mix curry and Tanbro. Yes. Yes, from Tanzania.
So basically, your wish is to turn this into a training center. People can.
Yes, a training center. People can come and learn. Though nitakuwa nawauzia, but not the stock that this is my parent stock. So what I will be selling are the chicks from this project. Yes.
Thank you, Mr. Mathias. Now, Mr. Mathias is taking us to another house where he has housed the breed from Malawi. I will be very much interested to go and see what kind of breed is that. So let's meet in the next house.
Thank you.
In this facility here, Mathias keeps the breed from Malawi.
Yes.
I'm also very much interested. I wanted to know about this breed, how he got it in Kenya and what actually happens with this breed. So karibu tena. Yes, tell us about this breed, Mr.
Thank you.
Mathias.
This one is a black Australorp breed. It is from Malawi. It's a unique breed. I think it is the first, I'm the first person to keep this, especially here in Coastal Region. I'm the first person. Though all these are blacks. So wote kuanzia wadogo mpaka kubwa wanabaki kwa blacks tu hivyo. So the unique about this breed, haijawahi gonjeka since nilete.
Yeah.
So haigonjeki wala kushika magonjwa. So I'm doing this.
Yeah.
Hii ni breed ambayo nitakuwa nafanya interbreeding.
Okay.
Yes. Kuchukua a new breed na kumix na wale wengine.
How did you get it? Maybe how did you get it, and how complicated is it to have it in Kenya? Maybe?
Okay, this one, there is a friend of mine in Tanzania mwenye tuliwahi kucommunicate naye, so nikaendea breed hii kupitia yeye. So yeye alichukua Malawi direct, so akaniambia, what if tuende tuchukue pamoja? So we went and took this breed tukiwa pamoja, and then tukaanza kwa sababu we had some issues kupitisha vifaranga Kenya, so tukachukua mayai kutoka, I mean, kutoka Malawi.
Mwachilie tu.
Yes. So tukachukua mayai tukaweka kwa mashini zetu na tukaangua vifaranga. So directly huwezi pewa hizi vifaranga kwa sababu kutoka from Malawi to here ni mbali sana. So unapewa mayai, unakuja kwa nino, but they are unique breed ambao haijawahi kuwa nino kufugwa, especially here in Kilifi or Coast region. Yes.
So what you are telling us is that it's a disease resistant breed.
Yes.
And maybe if fully grown, maybe how much does it weigh? And maybe if you wanted to, for example, you want to sell it, how is the Kenyan market?
Okay, this one, it weighs up to 5 kg.
What a good one.
Yeah, it weighs up to 5 kg. And here in Kenya, that's just a small, the 1 day old chick, it is 300 bob. So yeah, so hii tunauzaga tu kama in case kama tutamani kuuza, tutauza at 300 bob. So wale ambao watabahatika kupata hii breed, they are very lucky. Yeah.
Okay. So you have been hatching this breed.
Yes.
When did you first bring it here?
It was on March. It was on March. Yes. So right now imefika 1.5 month since niweke kwa mashini na nikuje ni sasa nianze kufuga. Yes, it was on March.
So how many chicks did you hatch, or did you hatch for this one when you started?
Yes. So yes.
Now how many are they?
So I hatched, I took 300 eggs, but unfortunately I got 145 chicks. So kuhatch mayai it's not so easy. Yes.
Okay.
So unless sasa umepata a good breed and all those eggs are fertilized. So now there's a ratio that you're supposed to keep four, I mean, let's say four hens, one cock. Now you are good to get a good breed or fertile. All them must be fertilized when you hatch. Like let's say umechukua mayai 100, umehatch. After kuhatch, ukipata majogoo ni kidogo, then weka ratio the same. Like umepata kuku za kike kama 50, hakikisha kwamba umeweka 4 is to 1 ndio upate zote ziko fertilized at good. Yes.
So hizi hakuna jogoo hapa ama huwa mnazi ana hatch, how do they hatch?
Hizi ziko,
Unafanyaje sasa?
so hizi ziko na majogoo zake. So ziko majogoo na za kike at the same place.
Oh, ziko okay.
Yes.
Sijaona majogoo ama wako hapa ndani.
Yako hapa ndani. Ni vile sasa kwa sababu bado ni ndogo ndio maana unaona ziko hivyo, but iko na majogoo zake.
Okay.
Yes, boss.
Okay. Viewers, you can see the uniqueness of this poultry project here.
Yes.
Very, very unique project. A breed from Malawi taking shape here in Kilifi County,
Yes.
in a remote village called Kiboko, called Rojo. It's quite marvelous. I'm really, yeah, I can say I'm really happy about this one. So get me to the next step where we go and see now the chicks, the small chicks that, yeah.
Small chicks, yeah.
So, yeah, the brooder.
The brood.
So stay with me.
Rainbow roosters. Yes, I took this one from my friend. Yes, it's a unique breed. Hizi zimetoka Uganda. Yes.
Okay.
Yeah.
So how many are they here?
Here there are 400 chicks, I mean. So there are 400, there are,
Yes.
so hii
Hii iko na miaka umri gani sasa?
iko na 3 weeks. This is 3 weeks old chicken.
Okay.
Yes.
Yes.
So what happens after here? Unazichukua unazipeleka?
So after here now ninapeleka kwa ile the main house.
Yeah. Okay.
But hapa ni brooder, ndio maana you can see the brooding light bado. Hapa ni kwa second brooder house. Hawa ni 2 weeks old chicks. So these are still rainbow roasters and rainbow roaster and curry chicken. Yes.
Okay.
So these ones, they lay 250 eggs. Wakikuwa kubwa, and they lay at 4.5 month. Yes. So wana lay at 4.5 na mayai zao wanataga 350 eggs. That is per year.
Okay.
Yes.
Yeah.
So these wenye wako hapa ndani wote sahii hapa tuko na 500 chicks. These are 500 chicks.
500?
Yes. One is 300.
Yeah.
The other one is 400.
Ah, okay.
Yes.
Ah, good, good. So
So margin yake zote kabisa we have like 3400 zote mpaka kule mwisho, mpaka wale wakubwa wote 3400.
yes. Okay.
This is Azolla. Azolla. I use it to feed my chicken. So hii Azolla, kwa wenye ambao hawajaijua, ni chakula ambayo hupandwa ndani ya maji. Hupandwa ndani ya maji. Kwa wale ambao watahitaji kujua zaidi, nitakuja wafundisha jinsi ya kuikuza na jinsi wanaweza changanya na feeds zingine kupunguza gharama ya chakula. Kwa sababu the main thing hapa katika farm ni gharama ya chakula. So like per day ninatoa hii like 3 bucket nachanganya na feeds. Let's say I can take this 3 bucket a day and then ninachanganya na feeds 50, oh, let's say kwa wale wakubwa nachanganya na 10 kg of the feeds. So once nitachanganya na kienyeji mash, yule mtu ambaye atakuja ona kuku yangu atadhani naipatia finisher. No, sipatii finisher because I'm giving them Azolla. So nikiwapatia Azolla, once nikiwapatia wanakuwa wazito. Hata ukigoogle katika neno utapata Azolla, it contains calcium, contains protein ambayo inafanya kuku wanakuwa kwa haraka sana. Upande mwingine Azolla unaweza lisha nao samaki. Hapa plan yangu sahihi ni kufuga samaki ndani ya maji venye iko. So it is my plan kuendelea kufuga samaki nayo basi sitapeana chakula ingine, nitapeana tu ya Azolla still. Still Azolla nalishia nao mbuzi pale, niko na mbuzi za kienyeji but a very good breed. So nalishia nao Azolla. So once nitawekea pale, hatutoi mbuzi nje, tunaweka pale, tunawalisha Azolla daily.
Okay. Maybe some people would like to know where can you get this the Azolla feeds, and is it readily available? And in terms of pricing, is it costly? Just to give us an overview. And how long does it take for it to mature so that you can feed it to your chicken?
Okay, mimi hapa niko Rojo, area Rojo on your way to Fumbini.
Yes.
So kama unataka kujua kuja kujipatia mbegu yako ya Azolla, unakaribishwa sana. Kwa kilo moja tunauza na 2500, 1 kg of Azolla.
Okay.
Yes. So 1 kg inaweza jaza 10,000 liter the pond, 10,000 liters of water pond. So ukichukua just 1 kg is enough for you ku grow hiyo nino, ku grow the Azolla pond. So hii ina take only 14 days kujaa hivi.
Okay.
Only 14 days. Yes, we are using the fresh water, not the salty water kukuza hii. So make sure kama unataka kukuza Azolla, hakikisha kwamba uko na fresh water kwako so that tukusaidie kwa urahisi. Yeah.
5 years from now, where do we see this project?
Yes.
Wapi?
Kwa kweli kabisa, ndoto yangu zaidi ni si kufuga ili kwamba mimi ninufaishe. Ndoto yangu kubwa ili ni kwamba na kama mimi naweza fanya hivi, then ninaweza saidia mtu ambaye ame give up, maybe like akona uwezo wa kupata mapeni ama akona uwezo wa kuanza project hata kama ni ndogo, afike mahali mimi nimefika. Kama mimi nimekueleza kwamba nimeanza na kuku 20 nikaenda 100, Basi kuna mtu pale labda angetamani labda kufanya zaidi ya mimi. I'm ready to help willingly. I'm ready to help especially kwa yule mtu ambaye yuko ready kufanya hii project. Let's say ndoto yangu zaidi ni kuona especially vijana ambao sasa hivi wako mtaani kule wanafanya kitu kama hii. Si lazima uwe na nafasi kubwa sana ya kimaisha ili kwamba uanze mradi kama huu, but unaweza anza na kile ambacho uko nacho kufika mahali nimefika mimi. Yes.
Labda utuambie mradi huu umebadilisha vipi labda maisha ya jamii eneo hili la Rojo?
Yes.
Umepokelewa vipi na jamii? Umesaidia vipi maisha ya huku?
Yeah.
Hebu tupatie taswira hiyo.
Okay, especially hawa majirani zangu, nimekuwa sana sana nikitembea pamoja pamoja na wale majirani ambao wametamani kuanza mradi. Let's say kuna watu kadhaa ambao right now nimekuwa nikihatch vifaranga na kuwapelekea. Nimewaonyesha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ile mradi kama ule nimeonyesha, mimi sijawalipisha, lakini nimetamani wale watu wa grow. So katika jamii hii yetu ya hapa Rojo, wamenipokelea vizuri, especially majirani ambao wako karibu na mimi. Nimefurahi sana kwa sababu nimekuja mahali hapa, wote wamenipokelea kwa upendo, and I thank God that kila mmoja ambaye ametamani kuja hapa, especially majirani, wamekuwa free kuja kusoma, kuja kuona ninafanya nini. Yes.
Labda wakati ukianza huu mradi ulikuwa unadhani unaweza kufikia kiwango hiki ambacho kimefika?
Hapana. Maono yangu, ukiangalia kwa sehemu hii, nilikuwa nimejenga banda ya chini. Nilikuwa nimejenga ya chini. Kwa sababu gani nimeamua kuweka ile dropping, hiyo cage ya kwamba wana drop chini? Okay, iko hivi. Sikutazamia kufika hapa. My aim nilikuwa niweke 500 na ishi hapa. But nikakaa chini nikasema I can do more than this. Na if especially hata majirani zangu hapa hivi wamekuwa wakija kusema, wakiuliza kuku sana. Kila mtu nataka kuku, nataka kuku. Nikasema basi kama ni hivyo, wacha nifuge kuku kama 3,000 hivi. Niseme hawa kuku 1,000 watakuwa ni majirani hapa karibu, wanaweza kuja kujionea na kuchukua kuku na kununua kutoka kwetu. So mimi niko free kuja kufundisha mtu yote mwanzo ambao ametamani kuifanya kama business. Kama business. Let's say ametamani kufanya hii ili kwamba auze ajipatie kipato. Yeah.
Labda kwa mtu ambaye anataka kuanza project kama hii, mimi kama nataka kuanza labda ufugaji wa kuku kama huu, labda utuelezee ama kwa niaba ya watazamaji wetu ni vitu gani anafaa afanye na ni vitu gani ambao hafai kufanya, and then of course you will sum up with the challenges ambazo such project zina face.
Yes. Okay. Na nimekuwa na watu kadhaa ambao wamekuwa they are close friend of mine. Wamekuwa wakikuja mahali hapa. Kuja, kuna mwingine juzi amekuwa hapa hivi. She's one of my senior people, especially kwa county. Na that person ametumia almost 3 million kujenga mabanda, kuweka kuku, but she failed. Then alipoona project yangu alisema, "I want to become like you. Nataka nirudi tena nianze kuanza mradi kama huu." So yule mtu alinitia moyo, if anaweza tamani kuwa kama mimi, then mimi ninafaa kuwa zaidi ili kwamba pia naye apate kitu kutoka kwangu. So I must have all skills. Na ukiangalia kila mahali, hata hapa hivi ukikuja, ukiangalia kila mahali ambapo nimeweka pale kuna biosecurity, pale kuna maji ya kuosha mkono. So hapa ukiingia lazima ufuatilie hizo sheria, kuje uoshe mkono, kuje unino. So mostly nilitamani kwamba nisiruhusu watu kuja hapa, lakini nikaona afadhali niweke biosecurity measures so that watu wakikuja hapa wanakuja tu free, wanaendelea kusoma na mimi niko willing kufundisha.
Okay.
Yes.
Na labda ushawahi kupoteza kuku labda kwa sababu ya magonjwa na labda mambo kama hayo yamewahi labda kukurudisha nyuma ama kukuvunja moyo? Hebu tupatie taswira.
Kuna wakati nilipoangua vifaranga, niliangua vifaranga, let's say ilikuwa around 1000. So katika wale 1000 nilikuja, kijana wangu wa kazi aliniambia tu ghafla usiku ule stima haikuwa. So stima ikipotea kama vile unapoteza vifaranga vingi. So nikasema kama ilipotea stima usiku, ningelikuwa na uwezo wa kuzuia ile vifo wasikufe wale vifaranga. But sasa kwa wakati ule sikuwa na uwezo, maanake I lost more than 400 chicks at once. Na hiyo ni kwa sababu ya just a small mistake yenye nilifanya. That is wakati nilipoweka kuku, sikuleta majiko za kuwarm, zile manual jikos. So after that nikabidi niweke majiko ya kutosha. So kitu ingine challenge ambayo utapata ni any small mistake, avoid it. Especially kama unajua ni wakati wa chanjo, kuvaccinate your chicken, make sure you vaccinate on time so that hautapata hizo ma mistakes ndogo ndogo. So make sure you vaccinate your chicken on time. Make sure you put biosecurity everywhere. Make sure mwenye ataingia kwa banda yako hana zile marashi strong, especially hizo perfume, strong perfumes inaweza fanya kuku akaanza kushikwa na I mean the flu. Yeah, na vitu zingine ni ngumu kutibu, especially coccidiosis and the CRD, that chronic respiratory disease. Hiyo ni ngumu kutibu once. It will take more than 10 days kutibu, yes. Na challenge nyingine ambayo nimepata ni ukifuga kuku wengi ujitayarishe tu kwamba wale kuku itafika mahali waanze kudonana. That is wataanza cannibalism. Cannibalism hiyo ni lazima, kufuga kuku wengi lazima. So lazima udebulk your kuku on time. Yes, especially kama unafuga kuku wengi, debulk your chicken on time na make sure zile poop zao kama unafuga wengi, poop zao haziendi, ama usiweke sawdust, especially kama unafuga kuku wengi. Usiweke sawdust, just put hiyo wire mesh, put your plastic wire so that your drops zinaenda chini. So hiyo uta avoid magonjwa mengi kwa hiyo section ya nino. Yes.
So zile drops zinapokuwa pale alafu baadaye mnazichukua mnazipeleka wapi?
So zile drops kitu cha kushangaza ni kwamba zile drops sisi hatutupi. Yes. Hizo drops tunazichukua tunaziweka pamoja kwa shamba pale vile. So zile tutasaidia kitu kimoja. Baadaye tutakuja zichanganya pamoja ikuwe mbolea ambao sasa tunaweza eka kwa shamba yetu. So hatutupi, tunazieka mahali pote pamoja. Yes.
So ukiangalia ulivyoanza na sasa hivi, hii labda ni biashara ambayo unaweza ukaambia mtu aingie ama unasemaje? Kwa mfano kwa mimi kama kwa mfano nataka kusema wacha nianze mradi kama huu, una lipi la kuambia sana sana watazamaji wetu ambao wataangalia kipindi hiki wakuelewe makini sana? Hebu tuelezee ni vitu gani unafaa kufanya kama unataka kuanza mradi huu na ni vitu gani hufai kufanya?
Okay. Kwanza kabisa ningetamani sana watu wengi wangeingilia kwa hii sekta ya ufugaji kuku. I have my own WhatsApp group kwa wale wafugaji wangu ambao wako hapa Kilifi area. Niko na WhatsApp group ambao nimeiunda ni kwa ajili ya watu kusoma. So nimekuwa nikifundisha kwa group free of charge. So unakuja kwa group na kufundisha jinsi ya ku maintain hygiene na jinsi ya kujiendeleza wewe mwenyewe. So mimi naweza advise watu kuanza hii project. It pays a lot. Yeah, it has changed my life. Upande mwingine ime change my life kivipi? I'm so happy to have a project like this. Yeah. So nikienda nyumbani nikiamka asubuhi kuna mahali naenda every day to make sure that I have. Okay. By the way, kufuga kuku ni raha. It's peaceful.
Okay.
Yes. Yeah, unakuja kwa farm, una enjoy just to stay with your chicken. Yes, just like that.
So maybe in future do you expect you to kuone kwamba labda una export hawa breed unapeleka katika mataifa mengine?
Yes.
Mipango yako ni ipi siku za usoni?
Niko na marafiki zangu, mmoja yuko Amerika na mmoja wengine wako Tanzania. Kupitia hii nimekuwa nikiwapostia hii project yangu Na yule jamaa ambaye yuko America amenipigia simu especially jana, akaniambia, "I want to start a project of 5000 chicken na unaweza enda kwa famu yangu." Na imagine yuko nje, yuko England, lakini ameniambia niende kwa shamba yake, niende kafanye quotation zote na he will send money so that what, okay, yeye mwenyewe ajiendeleza hata kama yuko kule nje, na nitafute vibarua ambao watasimamia project yake. So hiyo ni mtu wa kwanza. Wengine Watanzania wameniambia kwamba ikifika mahali umefika like 5 months na your chicken na umeanza kutagisha mayai, make sure tunakuja kwa project yako, tunatamani sana kulearn kutoka kwako. Hawa ni watu ambao wametamani kuja kuona, maanake mwenye ambaye nimenunua zile mayai kwake ama faranga zake, yeye mwenyewe alikuwa na kuku 200. So imagine mtu ana 200, mimi nimeenda kununua kwake nimeweka 3000. So anashangaa huyu jamaa amekuja chukua kwangu nikiwa na 200 chicken, lakini ameweka 3000, how? Yes.
Tukimalizia tu labda inakupa faraja kiasi gani kuona kwamba juhudi zako zinatambuliwa mpaka mataifa ya nje?
Yes.
Inakufariji kwa kiasi gani?
Kitu ya kwanza kabisa mimi nashukuru Mungu. I just want to thank God kwa kila kitu, kwa sababu sio rahisi, na ukipata mtu anakupongeza na yuko mbali, nchi ya mbali, anakupongeza kwambia, "That is good, I want to do like this." Mimi nimefurahi moyoni, niko na raha kwamba yule mtu ameniamini na ako na moyo wa kufanya kazi na mimi, na mimi niko ready, I'm ready to do with him ya kumsaidia mpaka afike mahali ametaka yeye, hata kama yuko mbali. Yes.
Asante sana. Let me thank you, Mr. Mathias, for the wonderful job you are doing here.
Yes, sir. Yes.
And we as Untold Farming segment, these are the stories we need to tell the people.
Yes, sir. Yes.
It's a very unique project here, and I can assure you that our viewers will watch this one, and I'm sure they will comment, something is going to happen.
Yes. Yes.
Yeah, so now Kenya is home to more than 20 million poultry birds, with 80% of these birds reared by small-scale farmers in rural areas. By 2024, over 3 million poultry farmers were practicing this farming. Here in Kilifi County at the Kenyan coast, such a unique project is taking shape thanks to one Mr. Mathias. He has created an opportunity for growth. This sector contributes almost at least 3% of Kenya's GDP, a very, very important sector for the growth of Kenyan economy. Now, with such a massive project here, lives are being changed, and that is the essence of Untold Farming. We have been often telling you that we bring stories of change, stories of hope, stories of farmers making strides, changing the narrative about smallholder farming. Now, a case and a good example of Mr. Mathias here. It's a very, very unique project, bringing in breeds from as far as Malawi and Tanzania. This is a very, very unique project, and as Untold Farming segment team, we have just been enlightened by this project. We have loved this project, and I can tell you this is a very, very wonderful project here, especially happening here in Kilifi County. It's not a guesswork, it's something that is really happening here. And as he has put it, if you wanted to start such projects, these are the kind of people you just need to consult. They have the expertise, they have the knowledge, they have the know-how, they have the passion, they have everything one needs to such a project. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment, coming to you from Rojo Village in Kilifi County at the Kenyan coast. Remember, 80% of you guys watching this channel have not yet subscribed to this channel. Kindly, to make sure this message reaches many people, just subscribe and click on the notification button, and there you are. You will be notified of any new project that has been uploaded into the channel. You will learn, you will understand so many, many things. I myself, I'm very happy that such a project is taking place in this county, my home county. Very, very nice project, changing life.
Changing the narrative, agriculture and food security. These are the people we need to foster their involvement in such programs and also in the growth of the Kenyan economy. We need such people. Again, my name is Kazungu Samuel. See you in the next episode. Thank you for watching.